Wakazi wa Likoni kaunti ya Mombasa wametakiwa kutumia daraja la miguu la Liwatoni ili kupunguza msongamano wa kivuko cha Likoni Ferry. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Lucas Mwanza aliongoza maafisa kutoka KENHA na huduma za Kenya Ferry waliokagua daraja la Liwatoni na kivuko cha feri kufuatia tukio la wiki jana ambapo mkanyagano ulishuhudiwa katika kivuko hicho na kusababisha majeraha kwa watu kadhaa.
Kamishna wa kaunti ya Mombasa Lucas Mwanza amewataka wakazi kutumia daraja la miguu la Liwatoni linalounganisha kisiwa hicho na kusini mwa pwani ili kupunguza msongamano wa watu katika kivuko cha Likoni Feri nyakati za asubuhi na jioni. Daraja hilo la Liwatoni la shilingi bilioni 1.9 lilijengwa na serikali ya kitaifa ili kupunguza msongamano katika kivuko cha Likoni chenye shughuli nyingi. Mwanza alikuwa akizungumza alipoongoza kundi la maafisa wa kaunti ya Mombasa na maafisa wa mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu KENHA katika ziara ya kivuko cha Likoni na daraja la miguu la Liwatoni. Ziara hiyo inafuatia mkanyagano katika kituo cha feri uliofanyika Jumatano jioni juma lililopita, ambapo watu kadhaa walijeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali mbalimbali.
Currently, it's being used by about 216,000 pedestrians crossing from either side. And therefore, we want to encourage and more people to use it so that we are able to attain a target of about 300,000 per day, so that we can decongest the ferries, and at the same time, we can also contain the spread of the coronavirus. So, ladies and gentlemen, this is a call to the people of Mombasa, the visitors to Mombasa, to ensure that they make full use of the Liwatoni Bridge.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa huduma za feri nchini Bakari Gowa, mkanyagano huo ulisababishwa na wanaotembea kwa miguu kwa kukosa kusubiri na kupuuza itifaki za usalama na kulazimisha njia yao kupanda feri. Takriban watu 216,000 wanatumia daraja hilo la miguu kila siku na idadi hiyo inanuiwa kuongezeka hadi 300,000 ili kupunguza msongamano wa watu eneo la feri.
Bridge is open, the ships now can navigate into the Likoni Channel, into the port and out of the port. And over the period of time we've been operating the bridge, I think the shippers have now appreciated, learned and gotten used to the new schedules. You'll realize we no longer have situations where ships are coming closer to the bridge during the hours when the bridge is closed for pedestrian usage.